Let's go to our weekly Survivor series now, and Moses Opiyo and Francis Odongo are twins who were orphaned at a very young age. They ended up living as street children, having to steal and beg for their survival. However, their lives changed when, through a children's home, they got an opportunity to train as acrobats in China. Going by the stage name One Face Mapacha, they are now a widely sought-after acrobatic team. Here is tonight's episode of the Survivor Series with Sharon Momanyi.
Hata uko hapa on purpose.
Meet these multi-talented identical twins, Moses Opiyo and Francis Odongo, fondly referred to by peers as Opi and Odo. They go by the stage name One Face Mapacha and are skilled in club and hat juggling acts, aerial hoops, partner acrobatics, and hip-hop music. These skills have seen them extensively hold entertainment shows both nationally and internationally. Though with these admirable skill sets and seemingly marvelous career, life has not been all merry for these two.
Buda alipass. Budangu alikuwa soja. Sasa venye alipass, tulipelekwa mashamba na mother kucheki ile ceremony nini, kwa arrange everything.
Sasa venye tulikuwa huko kukatokea ni ile like ni kama madhangu amekaa kuchukua nini ile mali ya Buda vitu kaa hizo. Sasa madhangu ni msee humble sana, apendagi ile matafash, alafu alikuwa anatokea. Sasa akakimbia na sisi akasema watoto wake wengine wenye tunataka sababu ni grown up sawa. Mwenye anataka mfuate, lakini sio ile tunajua hata tujui tuko young na hatujitambui. Tukakaa Nakuru around 4 years hivi.
4 years, ilikuwa 6 years hapo mother akaenda mashamba. Sasa alienda kwa range ile ameitwa kuja kuona watoto wake hiyo mahali venye tarehe. Unajua tu mambo hizi za mila mila unajua. Sasa tukwendaga, sisi tuliachwa Nakuru. Kwenda huko mother akapass. Umeona? Ikabaki hakuna mtu tunaona mbele yetu wala nyuma yetu, umeona?
Opi and Odo were orphaned at a tender age of 6. With nowhere to go and no one to turn to, the streets of Nakuru town became their home for a period of 2 years.
Challenge ya street kwanza, kitu ya kwanza kuoga. Namba moja hiyo. Mavazi namba mbili, kukula ya tatu, kulala. Umeona? Alafu yani ukiamuka haujui ni wapi ama wapi. Ukiamuka tu unamukaga tu yani una make up your mind.
Patapotea.
Patapotea yani design yaje unaenda kuongea na mama mboga hapo anaweza kataa. Unaweza pata siku imeisha hata hujamanga. Kwa sababu ilifika mahali wasee wamedidishwa, machokora waliuliwa, kuna machokora baadhi waliuliwa. Sasa kuko paka tunaogopa. Tukaona kumbe wizi ni mgori. Tulikuwa na ibagi ile design unapokonya msemo unakimbia.
Challenge. Yeah.
Ukaona hii afadhali tufanyage job tunapewa do, umeona? Sasa hiyo kupata job ni ngori. Sina bidii yani uko mwambo fulani kwa life. Ikakuwa tunaingia kwa hoteli, tunabebeshwa matakataka, tunamwaga. Sasa kupitia hiyo unapata chakula sahani moja ama unakaa kwa pepa nusu, unapata unasafiri nayo siku mbili.
Their saving grace came when a lady called Yasmin Gilanis from the Gilanis chain of stores got them from the streets into the Street Children Assistance Network of Nakuru, commonly referred by its initials as SCAN. But reforming from the laissez-faire lifestyle of the streets to a structured life in the institution was no mean feat. With determination, the two managed to hold it down at the center. They say they started training in karate and would regularly do exercises to grow strong so as to arm themselves against in-house bullying, a common scenario in most reform centers. Unknown to them, these skills would later open great opportunities for their lives.
24, around 24 kukatokea na news 25 ndo like kuna competition yenye na come ma boys wanaweza enda wapi kurepresent China.
What followed, in their own words, was a miracle.
I was not believing, I like sina birth certificate venye madhangu alipass nayo hata tujui, lakini tuliletewa kila kitu, birth certificate, passport, umechill tu unaambiaje ndio hizi kila kitu.
The duo then embarked on a one-year training in China. As they explain it, they were going to exploit the opportunity to the fullest.
Hiyo the first day yenye tulifika, second tuko tizi na kichwa ngumu, tukaanza tizi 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 tizi. Sasa huko huwezi kuja tu umeanza tizi venye unataka. Walituambia, walituita meeting, wakatuambia je, nyinyi mnaweza taka kulearn nini? Sasa tukachanganyikiwa kwa sababu unaona msee amesimama na mkono mmoja, Unaona msichana anacheza kofia, unatamani kila kitu, baiskeli ya mguu moja.
Ingia. Juu starehe iko huku sana. Mtu asijipate ameingilia mambo ya drugs, alcohol manze.
To avoid.
Tufanye tu kila kitu, tu train hard, tujue penye tumetoka kwa sababu kila mtu hapa kuna mwenye kuna life poa, tulitoka wote kwa center. Sasa manze tu focus kwa sababu watu wengine hapa walitolewa makwao, umeona? Sisi ndio tumetoka kwa center. Sasa tufanye tu focus na life.
When they came back to Kenya after the training, the two had to decide whether to go back to the children's home and resume school or immediately embark on building a career out of their talent. They decided on the latter.
Tunaenda club, tuna dance tu na uflexi msamba, kunua Taiwan, kusimama na mkono, matips zinatupa, tulikuwa survive na hiyo life. Tunalala klabu, tunalala klabu, tunaamka asubuhi tunatembea Nairobi.
Unaona kwa zile zile zenye wasi.
Umeona? 1 2 in 2 good months.
Yeah.
Ni hiyo life tulikuwa naishi sisi. After hapo tukapata mabesti. Mabesti ikakuwa hivyo tunazozana, tuelewani, kidogo kidogo tuelewani. Sasa ikakuwa ni si, yani tunaona life yetu pia inaenda. Si unaenda tunaenda kwa tena chokora ama uwezi, lakini kaambia upa juu tu decide hii life. Hakuna back down.
Good things come to those who wait, they say. Once while they held a curtain-raising performance at the Godown Arts Center in Nairobi, they were spotted by Marion Van Dyke, a founding partner of the Sarakasi Trust, a center that promotes performing arts, especially by youth from underprivileged backgrounds. The rest, as they say, is history. The two have since performed in various international platforms, including the China-Africa Cooperation Summit in Beijing, Formula One Grand Prix events in Dubai and Bahrain, Floriade Festival in the Netherlands, with performances also in Ethiopia, Tanzania, and South Africa. Having gained much exposure and now living off their talents, Moses and Francis have decided to also reach out to other street children and youth from the slums. They train them in acrobatics and dance so that they too can develop these skills and empower themselves through the arts.
You just have to make up your mind and never think that you'll never make it. To make it is very easy. It will depend ni wewe.
Na ni wewe.
Ni wewe. When uta decide nda make it.
What Opi and Odo have shared with us is a school of thought that circumstances don't have to determine your lifestyle and your future, and that willpower and hard work can change your life. Sharon Momanyi for the Survivor Series.